Aliyekuwa mbunge wa Kibra marehemu Ken Okoth ametajwa kama mtu aliyejitolea kwa hali na mali kuboresha maisha wasiojiweza. Hayo yamesemwa na wazungumzaji katika ibada maalum ya wafu iliyokuwa katika shule ya upili ya Starehe alikosoma.
Wakati huo huo, wananchi leo wamepata fursa ya kuutazama mwili wa Okoth katika hifadhi ya Lee.
Ni hisia nzito za huzuni na majonzi. Milango ya hifadhi ya Lee ilifunguliwa muda mfupi baada ya dhuhuri ili kutoa fursa kwa wananchi kuutazama mwili wa mbunge wa Kibra Ken Okoth aliyefariki dunia kutokana na saratani Ijumaa iliyopita. Wanafunzi kadhaa pia walifika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Ken Okoth na wengine walishindwa kujizuia.
I remember our honorable just because he made me to be in Starehe through sponsoring and through paying my school fees in bursaries and also in supporting in funds, books that I'm able to read and understand. Even if our teachers, they don't give that much information, I'm able to get them from the books of our Honorable Kenneth Okoth.
Wakazi wa Kibra waliofika kwa wingi kutoa heshima zao za mwisho walielezea bayana kuwa pengo lililoachwa na mbunge huyo ni kubwa na lisiloweza kuzibika kwa urahisi.
Tuna huzuni sana na uchungu, na kupata kiongozi kama huu ni Mungu tu atuonekanie.
Huku utazamaji wa mwili ukiendelea katika hifadhi ya Lee, ibada maalum ilikuwa ikiendelea shuleni Starehe, ambapo familia ya marehemu imetumia fursa hiyo kukanusha fununu za gumzo la mitandaoni kwamba kuna mtafaruku, hasa kuhusiana na ni wapi atakakozikwa marehemu Ken Okoth. Wazungumzaji katika ibada hiyo walimlimbikizia sifa sufufu marehemu, wakimtaja kama mtu aliyejitolea kuwatetea wanyonge na wasiojiweza katika jamii. Ibada nyingine ya wafu inatarajiwa kufanyika mtaani Kibra kabla ya ratiba kamili ya mazishi kutangazwa. Salim Swaleh, NTV.